Nyamaza kulia, nisikilize. Asante, asante mtoto wangu, asante sana, asante mtoto wangu kwa kuwa mwelewa, asante.
Samehe mama, nisamehe, sirudi tena.
Usilie, usilie binti yangu, basi nyamaza, usilie.
Hamna mama, sitarudia tena kweli, nisamehe.
Najua uliteleza, ni shetani alikupitia, umenielewa? Lakini nitamaliza hili, umenielewa?
Mama, nisamehe wangu mama.
Ili swala nitalimaliza mimi kwa mdomo wangu.
We Skola.
Najua mtoto wangu hawezi kunishinda.
Skola. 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 We vipi?
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko niko hopeless.
Mbona tena uchulo wewe? Unalialia nini sasa?
Samahani mwana da. Sema asante kuniamsha. Haki ya Mungu nilikuwa nakufa ndotoni.
Una shida gani?
Ndoto mbaya.
Ndoto mbaya? Ndoto gani hiyo?
Yaani tulivyokuwa tunaongea nakwambia mamkwe kama mmekuja. Yaani nimekosokoswa hadi na makofi. Kashajua mimi nimechiti, nakwambia ni mkali. Na sijai kumuona akiwa mkali vile ujue.
Hivyo Skola una akili kweli wewe? Kabisa umekaa hapo unawaza ati masuala ya mama mkwe. Una akili kweli wewe?
Mwana sikia.
Acha kunipigia kelele, sawa? Mimi sitaki kusikia habari za mama yako mkwe hapa ndani kwangu, sawa? Na nalala nimechoka.
Nisikilize sasa we naye. Unajua leo ndo natakiwa niende, alafu nimeota ndoto hii usiku.
Okay.
Kabisa hii ni ishara mbaya mwana. Mimi nilikuwa nakuomba. Kwa nini tusiende wote yani ukanisindikiza?
We koma we. Uende na nani? Mimi nishakwambia mambo yako usinishirikishe. Kama unajisikia kwenda kwa mama yako mkwe wewe nenda. Sikukatazi, wewe nenda. Lakini habari za mimi si nikusindikize. Yaani ukome mara moja. Sina huo muda mchafu na kuchezea kwenda kwa mama yako mkwe.
Lakini mwana,
Okay.
sikilize sasa. Lakini ujue wewe ndio udugu wangu. Sasa mimi nikienda mwenyewe nikivunjwa utalia ujue rafiki yangu. Mimi nakuomba tu nisindikize.
Skola nisikie. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Wewe umelitafuta na umelipata. Uko kwa mama yako mkwe, ukijisikia kwenda nenda mwenyewe. Mimi usinishirikishe, sitaki.
Rafiki yangu wewe naye bana. Mimi mwanamke mwenzio, tenda kupigwa sawa kweli nimelivuruga. Sasa inabidi nilinywa, lakini nakuomba. Wewe utanisaidia kulinywa, lakini nakuomba tu hata ukawepo tu pale. Kwa sababu mimi nakuamini wewe jembe langu. Yaani popote nitakapokuwa hata kama pana vita, mimi nikiona wewe najua pana amani.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Hivyo basi na wewe udugu
Potelea pote.
Kufa mbari ya
wangu.
Kufa mbali punda milia.
manji.
Yaani kwenda kushiriki hiyo aibu yako. Yaani naona kabisa mwili wangu mzito na umestaki. Je, kama ashajua kama wewe ndio ulimchiti mwanae, ina maana kwamba aibu tukaivae wote, mimi na wewe wote tukaonekana sisi wapumbavu. Yaani nakusindikiza wewe pia na mimi nitakuwa ni kundi la watu wapumbavu. Siwezi kwenda.
Ona sasa, lakini unajua tukienda wote, yani ni kweli anaweza akawa ameambiwa na hata ninaweza nikamwambia, lakini nikiwa na wewe hata kama anataka kunipiga utanitetea udugu wangu. Lakini mimi na imani hakutakuwa na ugomvi bwana. Mungu uko pamoja na mimi, ila tunakuomba unisindikize. Nakuomba, nakuomba basi.
Ila Skola unanitesa.
Okay.
Sitakutesa tena.
Okay, sawa. Mimi nitakusindikiza.
Kweli. Gonga tano basi. Mbona kinyonge hivyo?
Kwa sasa ngapi tunaenda?
Si tunatakiwa tuende tukinywa chai, jua sitaki ile kali, tutembee na jua.
Sasa kwa kuwa mimi ndo nakusindikiza huko, wewe hapo amka kapike chai. Ukimaliza kupika chai unaniamsha, tunakunywa tunaenda. Sawa?
Haya.
Wae pale usiku pale. Yo Mama Juma leo atatukoma. Leo nilienda mchana nikapiga nanili zangu pale. Kwa hiyo leo usiku tunaenda kuonyesha show au vipi Masimeni?
Leo usiku tunaonyesha show kweli kweli. Oa oa machizi. Oa njoeni kuna mshamba hapa. Njoeni njoeni. Oa naona kuna mshamba pale.
Oa kidafu.
Wasikia kabla Majuma usiku tunadili na huyu machizi au sio?
Baridi baridi.
Oa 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 mchizi. Oa mwenye panga. Sogea.
Ukalewa wewe.
Tulia. Ah, oa huyu mimi namkumbuka huyu. Wa mjomba. Vipi?
Tulia. Kachi, kachi, kachi.
Sikia, oa mimi unanikumbuka?
I wonder.
Angalia vizuri, mimi unanikumbuka?
Nini tena?
Unanikumbuka?
Kwanza vipi hapa usiku mida hii mishale mikali?
Oa sikia. Sikia. Oa sikia, oa kidafu.
Vipi hapa usiku unafanya nini?
Oa tupe hela. Toa hela basi.
Begi langu.
Wewe umetusahau mboi?
Wakali.
Wewe.
Wasikia. Kwenye mazingira yetu tutembee, tuna mishe nyingi za kufanya sasa hivi.
Watupe hela tukale bangi babu vipi?
Oa. Wasiku tulikuacha mzima.
Mimi sina
Wewe leo wewe.
kwa kwenda mimi.
Wewe.
Ngoja kwanza tumsake una hela.
Oa huu mkumbuke mboi huyu.
Oa nyosha mguu wewe.
Nalijua ile begi mbona
Ana kidogoli.
Mbona waonevu lakini
Oa kwanza usinipe shida. Toa mfuko huko, lete hela. Lete hela mfuko huo chizi.
mimi na 10,000 ya nauli tu
Oa
Lete 10 hiyo hiyo.
nyinyi.
nauli gani? Lete hela tukale bangi vipi mboi wewe? Oa usiwacheleshe wanangu, tupe hela babu.
Changamka hapo. Oa changamsha. Una 10,000 hii tu. Nyingine hauna?
Hamna.
Mfuko huko kuna hela.
Oa icheni, wavua cheni.
Hamna, mimi ndiye hela bwana, ndiye hela bwana, sina.
Vua cheni, vua cheni, vua cheni, vua cheni.
Oa oa sikia, oa sikia, sikia.
Wae mjomba, vua cheni.
Wewe umetusahau eh?
Lete.
Umetusahau.
Basi sawa, si mmechukua na niacheni begi basi.
Oa.
Tuache begi, tuache begi.
Wewe unatupangia masimeni afu oa mdogo wangu hizi sura.
Afu ndio huyo anapenda kulalamika, mkubwa mzima kidali chote hicho mjomba wangu.
Oa. Oa mboi.
Wengi lalima yake. Achia begi ya mjomba.
Begi. Afu wewe una pakulala. Oa machizi tukadili naye nini magetoni huyo. Afu ujue ile.
Tukapiga mtungo.
Oa, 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 oa. Mwenyewe nini? Unajua mwenyewe mshamba tu akuja. Lala kifudifudi hapo.
Kwanza mwanangu wewe.
Oa, lala kifudifudi.
Lala kifudifudi.
Angalia chini babu, lala kifudifudi.
Hatukufanyi kitu, lala, mbona muoga wewe?
Hivyo hivyo ukinyanyuka. Kuna siku tunakuwa ukinyanyuka.
Begi langu jamani.
Hivyo hivyo.
Oa nyamaza.
Sikia wewe. Kwanza shika kwanza hii simu kwanza ili wapigie ndugu zako ili waje wakupe hela zingine usije kukaba mshamba kama wewe. Huruma tu.
Begi langu lakini begi langu, begi langu.
Achia simu babu, simu unachia nini?
Begi langu.
Oa nyamaza, nyamaza.
Oa, tulia, ukinyanyuka, ukinyanyuka.
Oa mboi.
Ili begi langu jamani, ili begi.
Oa, wewe ukinyanyuka.
Oa nimekwambia nyamaza mboi.
Ukinyanyuka.
Oa tutembee.
Ukinyanyuka, si tupo hapo, ukinyanyuka. Wewe.
Oa achana naye. Oa usema tungempeleka magetoni huyu.
Naona mazinzo nilijua ni ndoto, mwenzenu amenikuta mazinzo yamenifika na tamani pala ya ukuta mbele na unagiza nikitazama mwanga hafifu sijui rana taficha wapi sura yangu mimi yeah. Si ulaumu moyo kukupenda, lakini penzi mbona denja, siwezi ruhusu kukupenda.
Begi langu wameenda nalo tena jamani, nauli. Jamani.
Ah, niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli. Akili zangu ziko niko hopeless. Yeah. I know this one, you nothing this one. Yeah. All right. Thank you very much. Yeah.
Dunia mbona inanionea sana sasa mimi kila siku kwangu tu jamani, kila siku kwangu.
Hayo ndo maisha. Si unaona? Chombo kipya kabisa hiki, namba F, maisha safi kabisa ndugu yangu. Unaona mpaka sasa hivi unanawiri. Juzi nimekutana na Juma, kamuuliza wa vipi? Umeonana na Kalisi? Jamaa ananiambia ah, oya mimi mwenyewe na muda mrefu sijaongea naye. Hata kukutana naye. Hatukuoni kwenye site, kumbe ndugu yangu umejichimbia huku na kula kiyoyozi. Ushado zawadi ndugu zako mwanangu.
Hamna, siwezi kuwasahau. Ila ukweli ni kwamba namshukuru Mungu sasa hivi life imechange.
Kweli kaka.
Yaani maisha yangu na zamani ni tofauti.
Kabisa.
Lakini japokuwa nasema hivyo, kuna hali fulani ambayo inaninyima amani. Unajua Waswahili wanasema kwamba kitanda usichokilalia huwezi kujua kunguni wake.
Kweli.
Yaani unaweza kumuona mtu leo ana furaha na maisha fulani, lakini furaha yake ya ndani hafurahii yale maisha.
Hivi karibuni kuna kitu kimenichanganya na kinanyima amani.
Ni kweli.
Unajua yule mwanamke bado ananifuatilia sana.
Nani Skola?
Huyo Skola.
Lakini kaka, susha move on kaka.
Steve, unajua sisi ndoa zetu za Kikristo wewe mwenyewe unaelewa.
Mm.
Zina misingi ambayo ni misingi strong sana. Yaani kana kwamba wanasema swala la ndoa kuachana ni mpaka kifo ndio kinachowatenganisha. Sasa mwanamke wangu ametoka ameenda mpaka nyumbani.
Mhm.
Kaenda kwa mama.
Mm.
Sasa sina imani kama alisema ukweli, lakini alisema kwamba kuna makosa ambayo tumekosana mimi na yeye, kwa hiyo hawezi kunisaa, yani mimi siwezi kumsamehe.
Mhm.
Na akaambia kwamba mwanao sasa hivi analelewa. Kwa hiyo mimi sasa hivi naishi kwa mshangazi. Wakati ukiangalia yule mwanamke sio kama anazidi umri mkubwa sana. Ya, na sina imani kwamba eti mimi nalelewa, sababu mimi najitambua.
Mm. Ni kweli.
Lakini mama yangu ni kama kile kitendo hajakipenda. Kwa hiyo yeye amechukua kwamba mimi nimemwacha mwanamke wangu kwa sababu niwe na mwanamke mwingine ambaye ana fedha.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo alipofika pale nyumbani akaongea mambo mengi sana mama yangu, yani mpaka anatoa machozi.
Ah.
Na akasema nisipofanya hivyo kama unajua wetu sisi wa Kiafrika. Akamwambia nimekubeba tumboni miezi 9 mimi sijui hivi, yani ameongea mambo mengi.
Mm.
Na akasema kwamba nitoke pale.
Unajua kaka, ngoja nikushauri kitu kimoja ndugu yangu. Jue katika haya maisha usikubali kuipoteza furaha yako eti kisa eti mama yako ule mwanamke hajamlizia. Kwani ndugu yangu, yani tufanye kwamba unaishi na mwanamke ambaye amekuzidi cheo, ana pesa nyingi, sijui amekuzidi umri, sijui unaishi kwake, labda imetafasiriwa kwamba amekuoa yeye. Sasa ndugu yangu, mwanaume atabaki kuwa mwanaume na mwanamke atabaki kuwa mwanamke. Ili mradi wewe unaangalia kwamba furaha yangu mimi hapa nikiishi na huyo mtu, furaha yangu naipata na maslahi yangu ya kiuchumi yanaenda vizuri. Ushaona? Lakini pia kuhusu hili swala la mzazi, unajua wazazi ni watu ambao wanaangalia mtoto wetu kadondokea upande upi. Labda wanahisi labda yule mwanamke ana uwezo wa kukuacha, labda utadhalilika, lakini ukweli ni kwamba wewe ndo unajua yule mwanamke wako unaishi naye vipi. Ushaona bana? Kama mwanamke anakuheshimu vizuri, anatambua nafasi yake yeye kama mwanamke, anakutambua kwamba wewe ni mume wake, heshima inabidi ufuate mkondo wake. Mimi sioni hata sababu ya kumsikiliza mzazi. Ushaona? Eh? Sioni kabisa ndugu yangu.
Najitahidi lakini inaninyima amani sana, inaninyima furaha. Ukweli ni kwamba Lucy tunapendana. Yaani ananipenda, nampenda. Wewe fikiria mpaka mtu nafikia jukumu la kukupa pikipiki kama hivi.
Ni kweli.
Pikipiki mpya hii.
Safi kabisa. Hata mimi.
Kanipa na hapa na yani na kila kitu cha document za mambo yake.
Eh.
Kufuatilia miradi yake. Kwa hiyo mimi nakutana data, jioni ikifika tunakaa chini tunapanga maisha. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye kwangu ni perfect sana.
Ni kweli kaka.
Sasa familia inapokata inataka kuchukua hili jukumu kama la kwao, wanafanya naishi kwa stress. Alafu kibaya zaidi, Lucy ni mtu ambaye hataki kumuona mtu yoyote ambaye yani yeye hapendi penzi lake livunjike.
Mm.
Yani kanielewa mazima.
Mm.
Na kuna siku moja amekuja pale dada mmoja hivi mtumishi wa Mungu, tulikuwa tunaongea naye Devota yule.
Mm.
Akamkuta.
Aha.
Akaniambia sitaki kumuona mtu yoyote hapa nyumbani, marufuku.
Da.
Sasa hiyo inanyima amani, yani huku mwanamke wangu hataki watu wakuje nyumbani, alafu kama hivi mama akuja bila taarifa, kaja na hasira mzee. Sasa nikavuta picha kama Devota, kama Lucy angekuwepo na mamangu naye kafika.
Mm.
Yaani sijui ningefanyaje mimi. Unajua zile kwa ananipa wakati mgumu, lakini anyway.
Lakini kaka, mimi nikuondoe tu wasiwasi labda na mashaka. Mimi ninachotaka kukwambia, unajua wanasema bahati haiji mara mbili. Ushaona?
Yes.
Yaani hesabu ulichokutana nacho hiki ni bahati na ni neema ndugu yangu. Wewe jifikirie hivi, kipindi kile tunaenda kwenye ufundi site ndugu yangu, jua linatuchoma mchana kutwa. Eh? Mungu unachanganya zege. Lakini ndugu yangu umepata pikipiki safi. Eh? Unaendesha, mwanamke anakuamini, anakupa sijui dokumenti za miradi zako, kasimamia masaiti ndugu yangu. Eh? Wangapi sisi tunatamani nafasi kama hizo hatupate. Lakini leo hii mtu mmoja tu sijui ni mzazi wako, hata kama ni mzazi Anataka kuondoa uwepo wako wa furaha yako yani. Future yako ya baadaye. Maana hii ndugu yangu, yani huu ni mlango wa kutoboa. Mwanangu, mimi nakwambia usichezee sana hii bahati. Mzazi mwacha wewe mzazi. Mzazi ana nafasi yako na una nafasi yako kwenye maisha yako mwanangu.
Mimi Steve, mimi nikushukuru. Cha msingi tu unajua namba yangu wewe ulifutaga kipindi kitu tumezozana.
Ni kweli ndugu yangu. Da, samahani bana.
Lakini haya ni maisha tu.
Ni kweli kaka.
Andike namba yako tena hapo. Maisha lazima yaendelee, si unajua tena.
Kweli kaka, umetisha. Sasa mimi simu yangu ndugu yangu nimeiacha chaji hapo.
Basi haina noma, mimi nitakucheki, tutaendelea kuwasiliana.
Poa kaka, nashukuru.
Umesema unaelekea wapi?
Mimi naelekea hapo juu kwa mzee Omari hapo ndugu yangu.
Basi unyama familia.
Poa kaka, fresh.
Amani.
Safi sana. Chombo kipya kabisa hicho, domo la mamba.
Au sio?
Unyama kabisa huko unatembea nao.
Haina noma familia.
Poa kaka.
Wewe Skola. Fanya haraka tuondoke bwana, tunachelewa.
Kwani wewe hiyo hela umeweka wapi? Mimi napotafuta sioni.
Nimeweka hapo juu ya meza jamani, pembeni ya TV hapo 2000.
Pembeni ya TV mimi sioni hela jamani.
Skola. Angalia vizuri basi, acha mapepe, tunachelewa. Nimeweka hapo juu ya meza hapo pembeni ya TV.
Sasa kwani humu ndani kuna meza mbili jamani za TV? Si ni moja hapa juu, mimi naangalia sioni.
Skola, nikija huko ndani tunagombana.
Sasa mtu asiseme kama haoni kitu.
Hey, ngoja kwanza nije.
Basi shaiona.
Yaani kama fala muda mwingine Skola. Yaani kwanza unapojichelewesha mimi nagairisha safari.
Hey.
Yaani safari yako kiwa unajivuta yani.
Tuondoke.
Kwanza sikia. Yaani kabla tujaondoka. Tukifika kwa mamako mkwe, punguza kamdomo. Yaani kamdomo kapunguze. Yaani nitakuja kukupiga mbele ya mamako mkwe ukaita mdomo huko. Sijui unanielewa? Maana wewe ushazoea kunipanda panda kichwani. Sasa umenitoa hapo unanipeleka huko kwenye masuala yako ya aibu, tena tena kaeke mdomo na kupiga Skola. Kwa sababu mimi yani nakuheshimu wewe tu kunitoa hapa kunipeleka huko afu kanidhalilishe. Oya sikuachi. Haki ya Mungu na kuumiza.
Haya, brigedia. Kila mahali vita tu.
Ongoza njia bwana tuondoke.
I wonder.
Na daladala tunapata kweli? Tunapata daladala hapa sasa hivi kweli?
Tutatembea hata kwa mguu.
Kwa mguu na ile jua.
Wewe si mna kilanga? Twende kwa mguu.
Wewe mwenzangu unayaweza.
Wewe uyawezi.
Basi. Hodi.
Karibu. Karibuni.
Karibu. Asante. Mama. Shikamoo.
Karibu kaya.
Mama, shikamoo.
Marhaba.
Karibu. Asante.
Hebu sogea huko. Sogea huko hebu.
I wonder.
Skola.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu. Akili zangu ziko Niko hopeless.
hivi. Hivi unanigeuza mimi kwamba ni mtoto mwenzio, si ndio? Eh? Nakuuliza. Yaani kwamba unashangaa hujui ulichokisema kutoka kwangu? Eh? Wewe umekuja hapa umelalamika kuhusu mwenzio, oh, hivi na hivi, Karisi, sijui kanifanyia hivi na hivi. Na mimi nimefuata wajibu kama mzazi. Nimetoka hapa mpaka kwa mwanangu. Kufika kule kumbe wewe ndo mwenye makosa. Unakwenda mbele, unarudi nyuma. Ya mbele unayaleta nyuma, ya nyuma unayaleta mbele. Skola. Si ungesema kosa lako kwamba mimi nimemfanyia 1 2 3 Karis.
Sema kimeumana.
Mimi kama mzazi ningejua kwamba niyatatue vipi. Umenitia aibu, tena aibu sana.
Okay.
Yaani nimetoka hapa mimi mtu mzima. Mpaka kule, kufika kule kumbe wewe ndio mwenye makosa. Skola. Hivi ni kwa nini? Hivi umenigeuza mimi kwamba ni mtoto mwenzio kweli?
Yaani usiniigizie kwamba kuonyesha upole kana kwamba nikuone wewe kwamba ni mwaminifu sana kwa mtoto wangu. Hivi nakuuliza hivi, umeniona mimi ni mtoto mwenzio? Utu uzima wangu wote huu niliokuwepo nao mimi ndo nimeanza kuiona dunia.
Okay.
Umekuja hapa umenidanganya danganya hapa, nimekwenda kule, yani nimeenda kujitia aibu moja kubwa sana. Hivi ni kwa nini uliamua kufanya hivi?
Mbona aongei? Mbona acheki?
Sina kuuliza, yani kwa nini uliamua kunifanyia hivyo? Kwa sababu gani?
Mama.
Sitaki magoti ya unafiki. Nyanyuka ukae pale pale. Sitaki kabisa. Nyanyuka ukae pale.
Naona mazinzo, nilijua ni ndoto mwenzenu amenikuta. Mazinzo yamenifika na tamani balamu ya kuta. Mbele naona giza nikitazama, mwanga hafifu sijui rana, taficha wapi sura yangu mimi, yeah. Si ulaumu moyo kukupenda, lakini penzi mbona danger, siwezi ruhusu kukupenda, nihurumie.